Wewe umeweza waandishi siku hizi ni watu wanaojua mimi nakwambia mimi Simba nikwambia na robo finali na robo finali. Sisi issue yetu kwenda nusu. Sio swala letu la kuambia eti Simba yana robo. Hivi ni vituko, unatia vituko hivyo.
Anaendaje nusu?
Nusu sasa ndio swala la kuniuliza. Simba aendeje nusu? Kwa aina wachezaji tulionao, kwa aina ya kocha tulionao, ndio timu ambayo inaenda nusu. Kivipi? Sasa hujauliza kivipi?
Kivipi?
Kagoma. Sio mpaka hapo? Faisali. Mavambo. Sio mpaka hapo? Kizumbi. Sio umeelewa? Alafu huko anatokea Elia. Namba 9 Ateba. Hiyo timu nakwambia hivi, Afrika hii inafananishwa na El Hilal ya Sudani ambayo inashinda mpaka ugenini. Ndio Simba nayo kwa mimi.
Mbona nakuelewa.
Si unanielewa lakini? Ah, kwa nini unaelewa?
Nakuelewa.
La tatu hilo la mwisho sitazungumza tena. Simba ana makipa watatu wa national team. Unanielewa?
Nakuelewa.
National team ya Guinea. Sio Guinea Ikweta, Guinea Bissau. Unaelewa?
Umemsahau Pimpin Kamara.
Utamtaja wewe mwenyewe. Alafu ina makipa wawili wa national team ya Tanzania ambayo inaitwa nini? Taifa Stars. Ambao tuna kipa namba 1 na namba 2. Hao wote watatu wako ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo unaamua tu sasa. Leo aanze yupi? Ndio Simba na kuhadisia kwa nafasi. Yaani kikosi cha Simba kiko mara hizi. Manula na timu yake. Kamara na timu yake. Si unaelewa? Manula na timu yake, Kamara na timu yake, pamoja na Salim ana timu yake. Ni maana Simba ana kikosi kipana.
Wewe uogopi kwa upande wa pili mashine ya Kijerumani.
Hapo hao watu mbona unahadisia hao?
Mashine ya Kijerumani.
Nasema hivi hao watu unahadisia wakati kwenye mahesabu hawapo.
Ya Movic.
Sisi tunahadisia timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Narudia tena. Tunahadisia timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Hii timu inakuja na Simba leo anaenda kukutana na timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Ni timu kubwa, ila nyinyi tatizo lenu nyinyi mnapenda kujidharau. Timu kubwa yani kwa sababu 1, 2, 3 mpaka 7 Simba hii hapo. Sasa nyinyi mnajishusha, na nyinyi mnajishushaje? Mnachanganywa na hawa watu hao wa Yanga, ndio kitu ambacho kinawachanganya.
Mbona kusema mnamchenyenta Mwarabu?
Sasa unauliza mahesabu, mimi ukiniona mimi nimefika saa 4 hapa, unajua ushindi upo. Sio swala la kuuliza. Wewe ukitoka utanikuta pale na utasema mchungaji alisema.
Maono yako
Nimeshamaliza, Simba leo anashinda.
alama 3.
Idadi sioni ya magoli mangapi. Ila Simba anafanyaje? Simba anashinda. Tukitoka hapo utasema mchungaji alisema.
Shukrani.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Mchezo wa leo ni mchezo mzuri. Kwanza mimi naitwa Malaika wa Simba. Ni mchezo wetu wa leo ni mchezo wa kuja kuchukua pointi 3 za muhimu mno ambayo tupate pointi 6. Na Simba hatuna huo utani katika uwanja wa Benjamin Mkapa au Stadium. Kwa hiyo tunashinda kwa kishindo na hilo halipingiki. Na tunashinda sio chini ya goli 2 na kuendelea. Sioni hiyo timu ambayo tunacheza nayo kwamba inaweza ikatupa challenge. Hao ni watu ambao walishakuchukua shirikisho mara mbili mara tatu nzima miaka hiyo. Hata mimi sijazaliwa. Kwa hiyo naona naenda kucheza na timu ambayo ni ndogo kwangu. Na nikiwalisia naenda kuchukua pointi 3. Hizo pointi 3 hazipingiki. Yaani afe punda, afe bata. Simba Sports Club tunachukua pointi 3 kwa sababu sisi ndio Simba na sisi ndio tunajua kucheza michezo ya kitu nzima.
Mchezo wa uliopita mlicheza na Bravos, lakini matokeo mkapata alama 3 ila kwa tabu kwa mkwaju wa penalty. Pengine hiyo iwatishi kuelekea kwa Waarabu hao ambao pengine wana ubora zaidi.
Na sisi haitutishi kwa sababu alama 3 ni alama 3. Katika mchezo kuna kosa kosa nyingi sana, na ndio maana ukaitwa ni football. Kwa hiyo tulipata mkwaju wa penalty. Maana ya penalty nini? Kwamba tumefanya mashambulizi ya kutosha mpaka timu pinzani wakapata na kiwewe, wakafanya faulo, tukachukua penalty, tukatenga, tukashinda. Lakini penalty na pia ina ufundi, kwa sababu hata hiyo Bravo walipata penalty hapo, uongo? Walishinda hawakushinda? Maana yake nini? Uwezo wao ni mdogo. Kwa hiyo kupata penalty sio ushindi. Lakini Simba Sports Club tuna uwezo mkubwa wa kufunga kwenye penalty na kufunga nje ya penalty. Yes.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana.